Msimu huu wa wenyewe wanaita Krismasi, ati ni Yesu kusaliwa. Sisi hatutambui hiyo, kwa sababu Yesu hakusaliwa tarehe 25. Na hiyo sijui wanasoma kitabu gani, na sijui Biblia ya Kenya hii ama ni ya watu hawa, huwa wanasoma kifungu gani? Sisi tunapoangalia katika kitabu cha Luka mlango wa kwanza aya 26, Maria alipata mimba mwezi wa 6. Sasa kama Maria alipata mimba mwezi wa 6, mwezi wa 12 huyo mtu alikuwa tayari amezaliwa? Hiyo swali ndio sisi tunatakana tujiulize. Wakristo, msidanganye dunia, msidanganye dunia. Nafikiria hii kazi imetokana na Kirumi. Sisi hii siku ya tarehe 25 yenye watu wanaelekea, tunajua ya kwamba ni kumaliza kujengwa ukuta wa Babeli, na pia hiyo tarehe 25 ni ya Yehoyakim kusamehewa na Evil-Merodaki kutoka kifungoni. Sasa sisi Toba tunajua ya kwamba Krismasi yetu Yesu kusaliwa, tunahesabu kutokea mwezi huo wa 6. Tunahesabu kutokea mwezi huo wa 6. Ni miezi mingapi yastahili mwana akae ndani ya tumbo ya mama? Ni miezi 9. Kama ni miezi 9, basi Krismasi Yesu astahili kusaliwa mwisho wa mwezi wa pili au mwezi wa 3. Sasa sisi katika Toba hatutambui hiyo Krismasi. Sisi tunatambua ya kwamba Krismasi yetu itaanza mwezi wa 3, tarehe 16 tunatembelea manyumba kwa nyumba, Krismasi yetu tunamaliza.